Ibarikiwe mikono iliyomlea mtoto yule, ibarikiwe akili ya mtu yule aliyependekeza jina la Fiston Kalala Mayele kumwaga wino pale katika klabu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Hizi ndio kauli za mashabiki wa Yanga kwa sasa. Stori kubwa kwa sasa sio Yanga waliwafunga Azam mabao 2-1 katika uwanja wa Azam Complex kwenye Dar es Salaam Derby, bali stori kubwa kwa sasa ni kuwa Fiston Kalala Mayele alifunga goli ambalo litabaki kwenye vichwa vya wapenzi wa soka. Sasa kufuatia goli la Fiston Mayele, msemaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara amemwagia sifa striker huyo wa klabu ya Yanga ambaye ndiyo kinara wa magoli kwenye ligi ya NBC Premier League akiwa na magoli takriban 11 huku akiwaponda mastriker wa timu zingine. Kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, Haji Sunday Manara ameandika kauli hizi kuhusu goli la Fiston Kalala Mayele ambalo lilitosha kuwapatia wananchi ushindi wa mabao 2-1 kwenye mechi yao dhidi ya Azam siku ya jana kwenye uwanja wa Chamazi Complex. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Haji Sunday Manara ameanza kwa kuandika, wengine walijaribu kufunga kwa staili hiyo, wakavunja mbavu na maini yakakaribia kutoka. Washukuliwe madaktari wa hospitali ya Mloganzila, kisha akaweka shukran. Fiston Pele Kalala Mayele ndio top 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 striker anayecheza ligi ya Tanzania kwa sasa. Ni fighter, killer, pocha na ni namba 9 halisi. Msimu huu atashinda kila tuzo kubwa na moto wake unawangoja makolo tarehe 30 mwezi wa 4 awafumue tena mishono. Fantastic goal from the soldier striker at Fiston Kalala Mayele. Tukumbuke baada ya ushindi wa jana hadi hivi sasa klabu ya Dar es Salaam Young Africans inaongoza kwenye ligi ya NBC Premier League ikishika usukani kwa tofauti wa point 14 dhidi ya watani wao Simba Sports Club. Lakini bila shaka wekundu wa Msimbazi Simba wana mechi mbili mkononi. Mechi moja watakwenda kuimaliza leo huko jijini Tanga katika uwanja wa Mkwakwani watakapokwenda kumenyana na klabu ya Coastal Union. Kama klabu ya Simba watafanikiwa kupata ushindi siku ya leo huko Tanga, watapunguza gap la points na zitabaki takriban pointi 11, huku wakisubiri kumalizia kipolo chao kimoja kilichobaki kabla ya kukutana kwenye dabi na wananchi Dar es Salaam Young Africans. Endelea kusalia hapa Habari Kwanza ili uweze kupata habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Habari Kwanza, habari kwa wakati.